Kwenye mashindano ya shirikisho kama priority.
Wao wameangukia kule, wametokea huko wakaangukia huko.
Sasa kinachompeleka kule ndio udogo wake.
Ndio huyo ndio anakosa, ndio udogo wake.
Ndio udogo wake.
Kwa sababu unaweza kuwa timu kubwa alafu kuna timu kubwa nyingi. Kwa hiyo kuna moja lazima itaangukia shirikisho. Kwa sababu kuna Ahli, kuna nani Zamalek, kuna wao, kuna timu nyingine nyingi.
Of course. Pale alipo sio masiala. Zamalek.
Kwa hiyo wao wameangukia huko, timu kubwa mojawapo iliyoangukia.
Arab Contractors, Ismaili.
Kama Tanzania zikiendelea kuwa hivi, kuna timu kongwe au kubwa zitaangukia shirikisho kila mwaka.
Kiendelee tutakula.
Kama Azam na Namungo wanaendelea kuleta vurugu hizi, watanani.
Okay, tupo na mtendaji mkuu wa Namungo FC Omar Kaya ambaye tutazungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo wao huo, namna walivyojiandaa. Wana kwanza kaa karibu bwana.
Shukrani sana.
Na mimi sikuwa tulizungumza asubuhi, hebu kidogo hapo sauti yako kidogo ili tulizungumza asubuhi ikiwa siku ya kwanza baada ya kukabidhiwa jukumu la kiutendaji ndani ya klabu ya Namungo.
Ndio.
Tumezungumza hapa, Namungo ni timu mpya katika soka la Tanzania, ina changamoto zake nyingi tu. Lakini uzuri ni kwamba tunaweza kusema haina pressure.
Ni kweli.
Haina pressure, ina changamoto nyingi kwa sababu ni timu mpya, lakini haina pressure.
Pressure, hakuna sehemu isiyokuwa na pressure. Hata wewe mwenyewe binafsi una pressure zako kwenye mambo yako. Kwa sababu unapotaka jambo litimie kwenye malengo, ndio pressure inakuja kwamba inakusukuma kwenye kufikia malengo.
Sasa kuna pressure binafsi na kuna pressure ya watu wanakushinikiza.
Sasa ndio nasema kwamba uwezo, kila level ina pressure yake. Level ya pressure ya Namungo huwezi kuonyesha level labda ya Mtibwa au ya Azam au ya Yanga au ya Simba.
Au ya Yanga au ya Simba. Exactly. Hapo nimekuelewa vizuri. Okay, tuambie mmejipangaje kwanza na hii mechi, ingawa mechi ya kwanza ishapita, kilichopita kwa sababu tunaangalia zaidi points, ile ishapita, tunaangalia hii ambayo unacheza nyumbani.
Malengo yetu ni kupata point. Malengo yetu ni kupata point, ingawa tunatambua kabisa kwamba tuko kwenye kundi ambalo lina Giants wenye uzoefu kushinda sisi, lakini mwisho wa siku kinachoangalia ni kwenye pitch. Na sisi kwa sababu ni lengo letu ni kujifunza, kwa hiyo ili ujifunze kwa wakubwa lazima upambane nao.
Lazima upambane na wakubwa ndio unajifunza.
Lazima upambane na wakubwa ili ujue mapungufu yako kwa wapi unajifunze. Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye lengo la kujifunza na tumepata nafasi hii, inabidi tuitumie hivyo na vijana wetu wajitoe zaidi kwa ajili ya kujiweka sokoni, kwa sababu watakapojitoa watu watawaona, wakiwaona watawahitaji, wakiwahitaji ndio malengo yanazidi kukamilika, kwa sababu lengo mojawapo la Namungo ni kuuza wachezaji ili tuweze kuvutia wengine waje, iwe ndio mlango wao wa kutoka hapo na kuweza kutengeneza generation nzuri na kukuza mpira wetu wa nchi.
Wachezaji, okay. Okay, ndani ya siku chache zikatoka taarifa za kubadilika kwa uwanja wenu mliokuwa mnatumia kwa michezo ya kimataifa wa Azam Complex. Maana watu wamekuwa tu wakihisi tu labda hivi labda hivi labda hivi. Nyinyi taarifa mliopewa sababu ya kuambiwa mchezo hautochezwa hapo utachezwa huku ni ipi?
Sababu pekee ambayo wanaweza kawa wameitumia ni kusema kwamba hauqualify kucheza group stage.
Wao wamesema hivyo tu basi, hauna sifa maana yake kucheza group stage.
Hivyo tu. Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba baada ya complaint ndio ikaja document ya kuonyesha hiyo, kwa sababu kama walikuwa wanahisi haufai au wanaamua haufai, wakati wanatupa fomu ya kujaza kuchagua muda wa mechi na uwanja, wangetujibu kwamba huo uwanja haufai.
Haufai.
Lakini hawakutufanya mpaka tumeenda kucheza mechi ya Morocco, tumerudi tunaanza kujiandaa baada ya kuanza question kwamba baada ya kupata taarifa kwamba mechi ni uwanja wa Taifa, ndio nikaanza question kwamba inakuwaje au imekosewa. Sasa ikabidi watendaji wetu wakuu kuuliza, bwana vipi, mbona kuna kuja document hapa na wageni wetu wanasema uwanja ni uwanja wa Taifa?
Yaani mgeni ndo anawajulisha cha kushangaza.
Ndio wakajibu hivyo sasa kwamba kwa sababu tunaongea, yeye anazungumzia mambo ya program za mazoezi, mimi nikiwa najua ni Chamazi kwa sababu ndo uwanja tulichagua, kwa sababu hakuja document yote ya kupinga.
Uwanja watakaocheza mechi.
Sikuwa na document yote au klabu haikupata document yote ya kupinga hapo awali. Kwa hiyo siwezi kuwa na mawazo mengine zaidi ya lile ambalo tunalifahamu sisi. Kwa hiyo baada ya kutujibu vile ndio ikabidi sasa wale watume document nyingine ambayo inaonyesha kwamba bwana uwanja ni National Stadium.
Okay.
Mwanzo tukajua kwamba labda ni maneno tu, lakini kuangalia kwenye CMS system National Stadium inasema vile, na ukishaweka vile kwenye system huwezi kugeuza, huwezi kubadilisha.
Kweli inaonyesha. Huwezi kubadilisha. Lakini haijawa disturb kwenye namna ya maandalizi yenu.
Kwa upande mwingine haikudisturb sana kwa sababu tulipata muda ambao mwalimu alikuwa bado kwenye maandalizi. Tungepata labda jana au leo kidogo kwa matatizo, lakini mwalimu alipoipata ile ilikuwa ni swala la kujitune tu, kuhamisha mind kwenye kutrain kwenye uwanja mkubwa, kwa sababu kama tunasema tuko kwenye vita, na kama kwenye vita utakapopangiwa field yote utalivaa kama vile ambao unapangiwa timu kwamba ulivyoingia makundi ni kwamba yote atakayekuja mbele yako huwezi kumkimbia. Kwa hiyo na uwanja utakaopangiwa asfa unachezeka huwezi kukimbia, kwa sababu unaweza kukimbia uwanja mdogo hapa, lakini ukienda kwa watu kule uwanja ni mkubwa kama huu tuliokuwa nao, kama tulivyocheza mechi na Raja, hauna tofauti na huu.
Okay. Raja.
Kwa hiyo kama tuliweza kule, hapa tutaweza, na ukizingatia ni nyumbani na tumeshai kutumia mara kadhaa kwenye.
Okay. Na nyinyi mmepigwa issue ya kutokuwa na mashabiki.
Document ambayo niliona ilikuwa ni kwa wote.
Yaani wote wanaocheza michuano ya CAF
Wote kwa Tanzania ni kwamba kwa hapa kwetu Tanzania. Sijui kwa nchi nyingine kila mtu
Tanzania. Yaani maelekezo nchi nyingine kwa.
ana maelekezo yake yalivyo, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwa wengine, lakini kwa hapa mpaka dakika hii naamini walisema kwamba ni watu 100.
Okay.
Watu 100 ina maana ni wewe 50 na wale 50.
Au officials tu.
Unless sasa kuna mazungumzo mengine. Na hata muda mrefu, muda sio mrefu nilikuwa naongea na General Commissioner kuconfirm, kwa sababu na swali alikuwa anakuja mengi, nikaona labda naweza wajua document unaweza kaambiwa leo hili, kesho likaja lingine.
Kesho likaja lingine.
Bwana, hii kweli iko hivi, kwa sababu maswali yanakuwa mengi kwamba hakuna. Akaniambia bwana, mimi mpaka mimi ninavyojua sasa hivi ni kwamba hakuna mashabiki zaidi ya wale ambao wana ruhusa hiyo, watu 50 kwa 50, na wale kuna watu wa marketing, people wa CAF ambao wana zao na VVIP na wachezaji. Kwa hiyo sisi tumejiandaa zaidi kwenye pitch. Mimi nitazungumzia zaidi kwenye pitch. Washabiki kutokuwepo ni additional tu, lakini kikubwa ni pale kitafanyika kwenye pitch ambao ndio naliangalia zaidi hiyo.
Hiyo ni Okay. Tukirudi nyuma kidogo, mchezoni na wale wa Angola, ile trip yenu mmekwenda kule, hebu ile ilikuwa figisu mizengwe au ilikuwa au mizengwe mpira au kulikuwa kuna uhalisia?
Kwa hiyo ni ngumu kuzungumzia kwa sababu unapoambiwa una COVID halafu huna document ya kuonyesha kwamba ni positive, huwezi kusema kitu. Na ilikuwa kama surprise kwa sababu ndio mmeingia, hata hamjaingia kwenye sehemu ya
Kwa hiyo nyinyi hata mlivyotoka huku hamkutoka na document ambayo mmesema tumepima.
document yetu sisi hapa. Bila kuwa na negative huwezi kusafiri.
Kwa hiyo ya kwenu inaonyesha negative, wale wamefika
Sisi ni negative, ndio maana tumekwenda, kwa sababu angekuwa na mtu wa positive asingeondoka kwenye, asingetoka hapa airport.
asinge.
Airport.
Kwa hiyo tumeingia kwenye ndege wale wote ambao ni negative. Tumefika kule, tumetua tu, tunakuta watu wamepanga viti, kuna wanajeshi wametulia, kwamba ukitoke pale ndio uende kwenye process nyingine za migration. Kwa hiyo ukishaanza kuzuiliwa pale, inakuwa tayari mtihani, huwezi kufanya chochote kile. Na sisi tuliotengwa, mimi niliona wachezaji watatu wamezuiwa. Nikajua kwa sababu kuna swala la lugha sio. Nikabidi niende kama mtendaji kwamba kuuliza, kwa sababu kwa nishapima na subiri majibu yake. Kwa pale nikauliza, bana vipi hawa wachezaji? Akaniambia bana hao kutokana na sheria zetu wanaonyesha na dalili za hiyo kitu.
Kwa walipimwa pale pale.
Nikamuuliza pale unapoingia wana ile quick test ndio walifanya. Hata mimi sikujua kama ni quick test.
Okay.
Nimekuja baadaye, baada ya ripoti, baada ya kutoka, balozi alikuwa anasomea ripoti ndio nikajua kwamba kumbe ile ilikuwa ni quick test. Lakini tuliofanya usiku kabla tujaenda kule kwenye center na ile tuliofanya kabla hatujatoka ndio ilikwenda maabara ambayo hayo majibu yazo hizo mbili yalikuwa negative, ukiacha ile moja ambayo ni quick test ya positive. Kwa hiyo nilipouliza wakaniambia bwana kuna hawa watatu, lakini kuna mtu hapa anasema kuna mwingine tusubiri. Kwa hiyo nikawa nasubiri waone ni nani, nakuja naona ni mimi hapa.
Wanne ni wewe.
Bana.
Kumbe ndio mimi ni hapa. Kwa hiyo huna kiwe. Kwa hiyo nilichofanya ni kuchukua vile ambavyo naona vinanifaa kwenda kule ambako nataka kuna nini. Kwa hiyo kuanzia pale hatukuwa na mahusiano tena na wenzetu, na nilichoweza tu ni kwamba kwa kutumia lugha ya ishara kwamba watupe mabegi, kwa sababu hujui utapoenda kule utawasiliana vipi. Kwa hiyo bila ukienda hivi hivi unaishi.
Kunaendaje?
Na kweli ilisaidia kuchukua mabegi kwa sababu ndio tulivyoingia pale almost 8-10 days.
Itakuwaje?
Sasa ungekuwa una begi unaweza kubadilisha nguo, ingekuwa ni mtihani. Kwa hiyo maisha ndio yalikuwa kama hivi.
Kaya kwenye vipimo hapa kuna tetesi zilitoka kwamba kuna baadhi ya wachezaji hamkusafiri nao, lakini inasemekana kwenye majina nao walitajwa wana COVID.
Pole sana.